What's up everybody, mtazamaji wa Manara TV bana, kuna story nyingi sana ambazo zimetrend upande wa mitandaoni. Sasa tukianza na Instagram, kuna story moja ambayo imesurface all over na leo Ijumaa ikiwa inazungumziwa katika kona zote za dunia. MTV EMA Awards 2023 zimehairishwa na kuahirishwa huku ni kutokana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi duniani. Kama wote tunavyojua, kuna kutoelewana kati ya Israel pamoja na Hamas, lile kundi ambalo limekuwa likishambulia mji wa Gaza nchini Israel, lakini pia vitu vile ambavyo vinaendelea hapa na pale. Tumeona Joe Biden aliweza kutua pale Israel siku ya jana. Sasa MTV kupitia Instagram page yao wamesema kwamba hivi, pamoja na kwamba MTV EMA zimeahirishwa, yani zile sherehe ambazo zilikuwa zifanyike Novemba 5 pale mjini Paris, ni kwamba wewe ambaye una msanii wako pendwa ambaye alikuwa katika nomination hizi unaruhusiwa kuendelea kupiga kura kwa sababu washindi wote watapata kupokea tuzo zao. Kilichoahirishwa ni zile sherehe, na wamesema kwamba wameweka tahadhari kwa sababu kuna mashabiki, wasanii, lakini pia wafanyakazi tofauti tofauti ambao wanashiriki katika hizi MTV EMA, maandalizi na vitu kama hivyo, wanatokea katika nyanja tofauti tofauti na kona tofauti tofauti za dunia. Sasa tahadhari hii imechukuliwa kwa ajili ya kuweka watu salama na kila mtu awe katika hali ya usalama pale katika nchi yake. Lakini wasanii wetu pendwa ambao tumekuwa tukifanya campaigns za kuwapigia kura ikiwemo Diamond Platnumz watapokea tuzo zao endapo watashinda. Wasanii wengi wapo katika tuzo hizi, tukiangalia wapo kina Taylor Swift, kina Davido, kina Burna Boy, lakini pia watu wengi wale ambao wanafanya vizuri katika upande wa muziki. Mimi naitwa Whitney Wanda na hii ni Manara TV.